Ninahuzunika sana kuhusu kwanza kumpoteza mzee wetu, mzee Mkapa. Nahuzunika sana. Kwa hiyo kuhusu kesho hatutashangilia kama tunavyoshangiliaga, tutakuwa tunashangilia hivi hivi hivi, yani hivi tunashangilia hivi, ila kama goli zinaendelea kuwa nyingi, kama goli zinaendelea kuwa nyingi, kama goli zinaendelea kuwa nyingi, Mungu atusamee kidogo, atusamee kidogo, ila tutashangilia hivi. Haya sasa, haya, haya sasa, haya, haya sasa. Lakini nimeshusha nusu mlingoti kuhusu kwanza, unajua kwanza mzee wetu katutoka sana, ndio maana sijavaa hata t-shirt kwanza ya Simba sijavaa kweli. Mungu aturehemu. Lakini sasa nachora tena chata hapa. Haya, naenda kuchora mida si mirefu, naenda kuchora mida hii nyeupe, nyekundu. Ila sasa ikishafika muda kuna nili hivyo ndio hivyo hivyo, yani kinaniuma sana. Sema sasa Simba amekuja sasa muda ambao yani ndio hivyo hivyo, yani kama nilivyotabiri nanili ya nanili tulivyomfunga goli 4, nilisema kwanza tunamfunga goli 3, alafu baadaye nikaja nikaongeza sehemu ambayo kuna jumlisha, niliweka jumlisha pale, niliweka jumlisha, nikaka jumlisha kwamba goli nyingine inaweza kaja kajiongeza goli lingine, na goli lingine kweli kaja katokea.
Kwa majina naitwa Matei Agustino Mtuka, mimi ni mwalimu wa ngazi ya intermediate. Kuhusiana na mechi ya kesho, kweli Simba wako vizuri. Naamini kabisa Simba watashinda. Simba sasa hivi wakiamua kupata matokeo ya aina gani wanapata, sio kwa timu kama Polisi. Simba wako vizuri. Kwa hiyo maoni yangu kwamba Simba kesho mechi akitaka kushinda atashinda, atashinda ushindi mnono tu. Ushindi kuanzia goli 2 kwenda mbele. Kuanzia goli 2 kwenda mbele wana uwezo wa kupata magoli hayo. Kikosi kwa mimi ninavyotamani, golini pale awe Aishi Manula, namba 2 Kapombe, 3 awe Shabalala, 4 na 5 akisimama Nyoni kwa sababu huyu mmoja akapewa kadi nyekundu. Akisimama na Kennedy inafaa. Pale namba 6 na 8 akisimama yule Brazili, akisimama na MKUDE, Brazili ambayo ni Fraga na MKUDE. 9 akisimama BOCCO, 10 akisimama CHama, 11 akisimama Konde Boy, is okay. Naamini kabisa ushindi ni mkubwa tutapata.
Kwa majina naitwa Kasimu Omari, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba Sido Kilimanjaro. Nazungumzia mchezo wa kesho kuwa mzuri na wenye kuvutia. Yaani mchezo utakuwa hauna vurugu kwa sababu hakuna kitu cha kupoteza kesho katika timu zote mbili. Polisi, Simba, hamna cha kupoteza, ni ushindi tu. Mchezo wa kesho ni kuja kuweka mambo sawa. Watakula mbili kavu ambazo zitakuwa hazina ubishi wowote. Kesho nampa Miquissone goli moja, nampa na CHama moja.
Kwa jina naitwa Hamadi Vaden, mpenzi wa Simba. Naongelea kuhusu mpira wa Simba kesho, na utamani kuona ni mzuri sana usiokuwa na matatizo, na Simba kesho inashinda. Kesho Simba inashinda, so chini ya goli 3 kabisa, ili wajue kabisa hatukuwaonea uwanja wa Taifa. Kesho anakufa hapa hapa kwao goli 3. Nimeivaa kwa sababu hii ni mchezaji wangu ambaye nampenda sana, ni kijana ambaye ameingia dirisha dogo, ameonyesha uwezo mkubwa sana kuliko hata huyo mchezaji wao anaitwa Morrison ambao wanamuongelea. Nadhani mnaona vitu uwanjani. Nadhani mnaona vitu uwanjani. Huyu mtoto ni hatari sana, nadhani mnamjua. Nadhani mnaelewa kabisa huyu mtoto ni hatari, na kesho atawaonyeshea kitu uwanja wa Ushirika Moshi. Kwamba tukubahatisha.